Welcome back to today's lesson ambayo tutasoma hivi hapa. Basic question like why. Haya ni maswali ambayo mara nyingi huwa yanakuwa ni rahisi sana mtu kuelewa pale unapoulizwa why, kwa nini, why always me, kwa nini mimi? Alright, why me? Na how, vipi au jinsi gani? Alright, when, lini, where, wapi, who, nani, what, nini, which, ipi, or sometimes means lipi, how much, kiasi gani, how many, wangapi au ngapi, how often, mara ngapi. Here, this word how often, sometimes it's confusing people, like watu wakitaka kusema how often, they just know that often means nyingi, mara, like mara nyingi. Is it? Yeah, kwamba how often ni mara nyingi. It's not, it is not like that. The how often means mara ngapi. Kuna how, usisahau kuna how and often. Hakuna often peke yake, kuna how often, mara ngapi. Na haisomwi how often, it is often. How often. Alright. The T, it is silent. It sounds silent, okay? That good. Why not? Kwa nini sio? Au kwa nini hapana? Alright. And from where? From where? Kutokea wapi? Na with whom? Na nani? Like, do you go with my brother? With whom? Na nani? Okay. So about what? Kuhusu nini? And at what time? At what time? That means saa ngapi? Saa ngapi? Like mtu amekuambia inabidi uende nyumbani saa mbili. So you didn't not hear it well, so you have to ask again, like at which time? All right. So let's proceed with this topic or this part here. Kwamba number one, sorry, I didn't mean to hurt you. Rudia baada yangu please, so that you can be good or you can master this what I'm going to tell you here. Sorry, I didn't mean to hurt you. Samahani, sikuwa na nia ya kukuumiza. Number two, I am really sorry for what I said. That means ninaomba msamaha sana kwa yale niliyoyasema. Three, sorry for disappointing you. Sorry for disappointing you. Samahani, ninaomba msamaha kwa kukatisha tamaa, kukukatisha tamaa. Nambari 4, I apologize for my behavior. Ninaomba msamaha kwa tabia yangu. 5, I shouldn't have to talk it to you like that. I shouldn't have talked it to you like that. That means sikupaswa kuzungumza nawe kwa namna hiyo au kwa namna ile, right? That means the moment already happen, kwamba muda umeshapita, is it? So number 6, it was my mistake. Sorry. Lilikuwa kosa langu. Samahani. 7, you mean a lot to me. Sorry. Nikisema you mean a lot to me, that means una maana kubwa sana kwangu. Samahani. And then number 8, I understand if you are angry. Sorry. That means kwamba ninaelewa ikiwa umenikasirikia. Samahani.